Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Muzaffar Duran kutoka Pakistan. Karibu sana katika ukumbi Mama Nuru Islamic. Miaka nyingi sana Sheikh Muzaffar Duran. Kuna mtu kasema nikuulize ili swali ni kina mama, na unajua ukumbi wetu wa mama hawaulize. Anauliza, je, nyi mtume wenyu ni Ahmad Mirza Ghulam au ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume wenyu ni Ahmad Mirza au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nitakuomba kwa hisani yako mujibu huyo mama lile swali, Sheikh Muzaffar Duran. Asalamu alaykum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu yangu, umeniuliza swali kwamba kimtume wetu ni nani? Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au Sayyidina Ahmad alayhi salam? Jibu lake fupi kwa kauli moja ni hii tu kwamba mtume wetu ni Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliyezaliwa katika nyumba ya Hadrat Abdullah na Hadrat Amina huko Makka. Lakini kwa kweli sawa na agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawaamini, tunawapokea, tunawaheshimu manabii wote waliotumwa duniani wakati wowote. Lakini kiongozi wao, mkubwa wao, mbora wao, sayyidi wao ni Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yeye ndiye mtume wetu na tunamheshimu, tunamwamini kwa moyo wetu wote, kama vile tunamwamini kwamba Mola wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu chetu ni Qurani tukufu, dini yetu ni inna dina indallahi lislam, dini iliyo dini ya mbele ya Mwenyezi Mungu, yani Islam. Waila Sayyidina Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, tunamchukulia, tunamwamini kama mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama msaidizi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama mlinzi wa bustani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani dini yake. Tunamchukulia kama kivuli cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na unajua kwamba kivuli hakiendi mbali na mtu wa kitu chenyewe, na kivuli katika zati yake si kitu chochote. Kwa hiyo ujue kwamba daraja ya kwanza, daraja ya juu ni ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bila yeye hakuna kitu chingine chochote. Laulaka lama khalaqtul aflak, kama asingekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisingekuwa kitu chochote duniani. Kwa hiyo Sayyidina Ahmad alayhi salam ni kivuli cha Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sawa na imani yetu. Na ujue kwamba kama Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ikiwa hayupo, basi kivuli chake kitapatikanaje? Kwa hiyo nielewe vizuri kwamba mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dini yetu ni dini ya Kiislamu.
Kitabu chetu ni Qurani tukufu na Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndiye khatamun nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina Ahmad alayhi salam msaidizi wake, kivuli chake, mtiifu wake, mtumishi wake. Na hivyo ndivyo ni imani yetu. Nafikiri nimeweza kueleza hali yangu na imani yangu. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.